Habari zenu watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo yetu ya Biblia, na leo tutajifunza kuhusu kutokuwa chini ya sheria. Je, kutokuwa chini ya sheria humaanisha nini? Hebu tuanze kwa kusoma hili fungu hapa la Warumi sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15. Yasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamwe chini ya sheria, bali chini ya neema. Nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatuwe chini ya sheria, bali chini ya neema? Hasha! Je, kuwa chini ya sheria humaanisha nini hasa? Humaanisha kutokuwa chini ya hukumu ya sheria ya Mungu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 19 yasema, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa tunaona ya kwamba kuwa chini ya sheria humaanisha kuwa chini ya hukumu ya Mungu. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa kwanza yasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa hapo onyesha wazi wazi kwamba wale ambao wako katika Kristo Yesu hawawi chini ya hukumu ya hiyo adhabu, kwa sababu wao wamekombolewa na sheria ya hukumu. Kwa hiyo hawawi chini ya sheria hiyo ambayo inawahukumu. Je, sheria ni sheria gani hasa ambayo watakatifu hawako chini nayo? Hii sheria ambayo tunaambiwa kwamba hatuko chini nayo ni sheria ya aina gani? Tuweze kujua hasa ambayo inatuhukumu. Hii sheria ambayo inatuhukumu, ambayo watakatifu hawako chini ya hiyo sheria, inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 2 yasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa tunaona wazi wazi kwamba hii sheria ambayo hatuko chini nayo watakatifu, ambayo ituhukumu, ni sheria ya dhambi na mauti. Watu wengi wanadhani kwamba hii sheria ambayo sisi hatuko chini nayo ni sheria ya amri 10 za Mungu, na wala si kweli. Kama ingekuwa hivyo basi ingekuwa sawa kuzini, ingekuwa sawa kuiba, ingekuwa sawa kutoheshimu wazazi wako na kadhalika. Kwa hiyo sheria ambayo tuko chini nayo inaitwa sheria ya dhambi na mauti, ni sheria ambayo inatuhukumu kifo pale tunapotenda dhambi. Je, hii sheria ya dhambi na mauti ni sheria gani hasa? Jawabu ni sheria au amri ya Mungu ambayo humhukumu mdhambi kifo kwa sababu ya dhambi au uasi au kutotii. Hii sheria ni sheria au amri ya kwanza iliyotolewa kwa Adamu na Hawa ambayo waliivunja, ndio maana mpaka wote sisi leo tukafikiwa na mauti. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 yasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo ni amri ya kwanza ambayo Adam na Hawa walivunja. Waliambiwa kwamba wasile tunda, lakini wakala, na walivyokula wakafa hakika, na mauti imewakumba wanadamu wote na viumbe vyote vyenye uhai vimekumbwa na mauti kwa sababu ya dhambi hiyo ya mauti ambayo imewakumba wote, na hiyo dhambi ya hiyo sheria ya mauti na sheria ya dhambi ambayo inamhukumu mdhambi kifo, ndio mpaka leo watu na viumbe wanapatwa na kifo kwa sababu ya hiyo kuvunja hiyo sheria ya kwanza, hiyo sheria ya dhambi na mauti. Waliambiwa kabisa kwamba hiyo sheria ni kwamba usile, iliyokuwa ni amri, na wakila watakufa. Kwa hivyo kwa sababu ya kutenda dhambi wakumbwa na mauti, ndio maana inaitwa sheria ya dhambi na mauti. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23 wasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa tunaona wazi wazi ya kwamba ile sheria ambayo wazazi wetu wa kwanza waliivunja tukakumbwa wote na mauti na kifo, tunamshukuru Mungu, Mungu asifiwe kwa sababu alimtuma mwanawe aje kutukomboa. Kwa tunapomkubali Yesu kuwa mkombozi wetu na mwokozi wetu, hiyo dhambi ya mauti na dhambi, hiyo sheria ya dhambi na mauti haituhukumu tena, kwa sababu sasa tunao karama ya uzima milele ndani ya Yesu Kristo ambaye anatuokoa, ambaye ametoka huru kutoka katika hiyo sheria ya dhambi na mauti ambayo inamhukumu dhambi kifo pale anapotenda dhambi. Kwa hiyo ni jambo la kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu kwa sababu ya kifo cha Yesu ambaye ametoka huru na hiyo sheria ya dhambi na mauti. Je, ili tuokolewe kutoka katika hii sheria ya dhambi na mauti, ilibidi nini kifanyike? Jawabu ni kwamba ilibidi Yesu atufie msalabani.
Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 5 yasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo hiyo sheria ambayo tulikuwa chini nayo kama nilivyoeleza hapo awali ni hiyo sheria ya mauti na dhambi. Na Yesu alipozaliwa hapa duniani alizaliwa chini ya sheria hii, maanisha kwamba alizaliwa chini ya hiyo sheria ya dhambi na mauti. Ili alipe hilo deni ilibidi afe msalabani aweze kutuokoa. Ndio maana amezaliwa katika chini ya hiyo sheria ya dhambi na mauti. Alikuwa ameuvaa wanadamu na akafa msalabani ili atuokoe sisi ambao tulikuwa chini ya hiyo sheria ya mauti na dhambi ambayo ilikuwa inatuhukumu kifo. Na kwa sababu sisi hatukuweza kulipa deni letu wenyewe, kutimiza matakwa ya sheria ya dhambi na mauti, ilibidi Yesu mwenyewe avae mwili aje msalabani afe kwa ajili yetu ili atuokoe kutoka chini ya hiyo sheria ya dhambi na mauti ambayo inamhukumu dhambi kifo. Kitabu cha Yohana 5 mstari wa 24 nasema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hapa tunaona wazi ya kwamba tunapokuwa tunamkubali Yesu, tunatoka katika mauti tunaingia katika uzima, na wala hatuhukumiwi. Inamaanisha kwamba hatui chini ya hukumu ya sheria ya mauti na dhambi, kwa maana karama ya Mungu ni uzima milele. Tunapompokea Yesu tunaahidiwa uzima mara moja pale pale hapo hapo unapokuwa unamkubali Yesu, unatoka mautini unaingia uzimani na unakuwa hukumiwa na hiyo sheria ya dhambi na mauti. Hivyo basi kutokuwa chini ya sheria ya Mungu humaanisha nini? Kutokuwa chini ya sheria ya hukumu, kutokuwa chini ya sheria ya dhambi na mauti, au kutokuwa chini ya sheria ya dhambi, ya sheria ya dhambi na mauti humaanisha kwamba wale waliompokea Yesu hawako chini ya sheria ya dhambi na mauti, hawahukumiwi na sheria ya dhambi na mauti, hawafungwi na sheria ya dhambi na mauti, wako huru dhidi ya mashtaka, wako huru dhidi ya matakwa ya sheria ya dhambi na mauti. Kitabu cha Galatia 4 mstari wa 4 mpaka 5 nasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo ni sheria ambayo watakatifu wako huru, hawahukumiwi na hiyo sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu Yesu ni Bwana na mkombozi wao ambaye amelipa deni lao. Ila kama haujampokea Yesu kama mkombozi wa maisha yako, basi wewe unakuwa chini ya hiyo sheria, chini ya hiyo sheria ya dhambi na mauti. Maanisha kwamba wewe umeshahukumiwa mauti, umeshahukumiwa kupotea. Lakini pale unapomwamini Yesu, unapomkubali, unatolewa kutoka mautini kuingia uzimani, kama tulivyoona katika lile fungu la awali. Na kama nilivyoeleza mwanzo, inamaanisha nini hasa unaposema kwamba Yesu alizaliwa chini ya sheria? Inamaanisha kwamba Yesu alizaliwa chini ya sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu, alikuwa anabeba dhambi zetu. Hiyo sheria ya dhambi na mauti ilikuwa na mhukumu Yesu kifo. Ndio maana Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu ili sisi tusiweze kupotea. Hii ndio maana yake kwamba Yesu alizaliwa chini ya sheria, alizaliwa chini ya sheria ya dhambi na mauti ambayo ilikuwa na mhukumu kifo, kwa sababu yeye alikuwa amebeba dhambi zetu. Na kwa sababu sisi hatukuweza kubeba dhambi zetu wenyewe, ilibidi Yesu aweze kutufia msalabani tuweze kuokolewa kutoka katika sheria ya dhambi na mauti. Je, wale ambao hawajampokea Yesu kama mwokozi wao, je, wako chini ya sheria ya dhambi na mauti? Jawabu ndio. Wako chini ya sheria ya dhambi na mauti ambao hawajampokea Yesu, pia wanahukumiwa na sheria ya dhambi na mauti, sababu Biblia inasema kwa mshahara wa dhambi ni mauti. Pia wamefungwa na sheria ya dhambi na mauti, na pia hawako huru dhidi ya matakwa ya sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu ya dhambi zao ambazo zijaoshwa na damu ya mwana-kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Basi sheria ya dhambi na mauti inahukumu kifo wale ambao hawajampokea Yesu. Kitabu cha Rumi 6 mstari wa 23, Rumi sura ya 6 mstari wa 23 yasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo, katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo hapa ni summary fupi. Kutokuwa chini ya sheria humaanisha nini? Kutokuwa chini ya sheria humaanisha kwamba wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao hawako chini ya sheria ya dhambi na mauti, hawahukumiwi na sheria ya dhambi na mauti, hawafungwi na sheria ya dhambi na mauti, Wako huru dhidi ya matakwa ya sheria ya dhambi na mauti, lakini pia wanatii amri 10 za Mungu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 19, nasema, basi mtu yoyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Mathayo sura ya 5 mstari wa 19. Kwa hiyo katika somo hili tumejifunza kwamba kutokuwa chini ya sheria haimaanishi kwamba hatuko chini ya sheria za Mungu, zile sheria zote za Mungu. Na alivyosema hivyo ni kwamba amri 10 za Mungu hatuko, haimaanishi kwamba sasa hatutakiwi tena kutii sheria za Mungu, amri 10 za Mungu, sheria 10 za Mungu. Haimaanishi hivyo. Kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi ingekuwa ni sawa kuua, ingekuwa sawa kuiba, lakini haimaanishi hivyo. Kutokuwa chini ya sheria, jambo ambalo Mtume Paulo alikuwa anazungumzia katika hilo fungu la Warumi ambalo tuliona hapo awali, ni kwamba hatuko chini ya sheria ya dhambi na mauti ambayo ilikuwa inatuhukumu kifo kwa sababu ya uasi. Ni kwa sababu Yesu ametoka huru kutoka katika hiyo sheria kwa kufa pale msalabani. Kwa hiyo hatuhukumiwi tena kifo kwa sababu Yesu amemwaga damu yake msalabani. Lakini haimaanishi kwamba sasa hatutakiwi kuwa watii wa amri 10 za Mungu, kama ilivyo kitabu cha Mathayo 19, kama nilivyosema hapo awali, unaweza ukaisoma mwenyewe kwa muda wako kwamba Yesu anasema mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa Mungu, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba hiyo sheria ambayo Paulo alikuwa anazungumzia kwamba tuko chini ya sheria ni kwamba tuko chini ya sheria ya dhambi, na mauti ambayo inatuhukumu kifo. Na haimaanishi kwamba haikumaanisha sheria 10 za Mungu, haikumaanisha amri 10 za Mungu, kwa sababu Yesu ameonyesha wazi wazi kwamba watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa watii, kutii amri za Mungu, kutii sheria za Mungu. Kwa maana kama neema yatufundisha kukataa ubaya, na tutazungumzia zaidi kuhusu swala la neema, kuwa chini ya neema humaanisha nini hasa, nitazungumzia katika somo lijalo. Kwa hivyo kama una swali lolote kuhusu hili somo la leo ya kutokuwa chini ya sheria, unaweza kuweka swali lako hapo chini na nitajaribu kukujibu kwa kadri niwezavyo. Lakini tujue wazi wazi tunapomaliza hili somo kwamba kutokuwa chini ya sheria inamaanisha kwamba hatuko chini ya amri 10 za Mungu. Inamaanisha kwamba hatuko chini ya sheria ya dhambi na mauti ambayo tumeizungumzia siku ya leo. Basi Mungu abariki sana na muwe na siku njema. Amina.